Habari gani ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari. Ilikuwa ni majira ya saa 7 kuelekea saa 8 usiku, usiku pia wa kuamkia tarehe 12. Mmiliki wa Chama Plaza pale maeneo ya Arumeru alikuwa akisafiri pamoja na mke wake katika gari aina ya Noah, lakini walivyofika mahali kulikuwepo na gari aina ya semitrela ikiwa imepaki pembeni kwa changamoto ya kuingiza upepo. Dereva wa gari hilo alikuwa chini ya gari pamoja na tingo wake wakirekebisha gari hilo ili waweze kuendelea na safari yao. Lakini yule mmiliki wa Chama Plaza ambao anajulikana kama Magogo aliweza kujikita katika gari hile wakati wakiwa anaendesha yeye pamoja na mke wake, na kilichotokea mke wake aliweza kufia hapo hapo, na aliweza kuchukua hatua ya kwenda kumpiga risasi yule dereva wa gari hile aina ya semitrela. Alimpiga risasi mbili za miguu, akapiga risasi ya mkono pamoja na tumbo. Kisa ni hasira ya kuweza kumpoteza mke wake kutokana na ajali hiyo. Tusikilize wale walioshuhudia jambo hilo wanavyosema kwa habari ya ajali hii na kile kilichoendelea maeneo hayo.
Kwa majina naitwa Neema Richard. Mimi nilikuwa nimelala, ilikuwa usiku wa saa 7, nikawa nimesikia kishindo cha gari kama vile limeanguka. Nikawa nimeamka. Nilipoamka nikafika pale nikamkuta yule baba akipiga kelele. Nikamuuliza kuna shida gani shemeji? Akaniambia shemeji yangu njoo uone. Akawa amenishika mkono akanipeleka pale. Basi nilipofika pale akaniambia mke wangu tayari kashafariki, sina tena kitu. Nikamwambia pole, akanijibu asante. Baada ya pale akawauliza wale madereva, dereva wa gari hili ni yupi? Wakawa wamemwambia yule pale anakata machaka ya kuweka alama ya gari kwamba kuna gari bovu barabarani. Basi mimi nikiwepo niko pale pembezeni ya gari lake, akawa ameenda pale kama vile kamsogeza mke wake kwa pembeni ambao tayari sasa ni marehemu. Alipofika pale nikaona kachukua bunduki akaweka kiunoni, akavuta shati lake kama vile kuifunika mtu asione, ila mimi tayari nikawa nimeshaona. Nikawa nimesogea nyuma. Kuna vijana wanne wakawa wamekuja mpakizana kwenye pikipiki, wakawa wamepaki pikipiki yao pembeni ya barabara, na wenyewe tukawa tayari tumefika wote pale. Basi tukawa tumesimama pale na wale vijana, akachukua ile bunduki sasa akamfuata dereva wa ile gari kubwa. Ndio. Basi kufika pale akampiga mbili za mguuni, akampiga moja ya tumboni. Yule dereva yeye alikimbia akawa amejificha karibu na kwangu. Alipopigwa risasi kule, alikuja moja kwa moja akikimbia. Akaja akajificha hapo damu zilipomwagika. Basi baadaye hapo nahisi alipita huku jinsi mnapoona matone ya damu huku yalipopita huku damu zilivyomwagika. Yule kaka nahisi alimwagika damu sana kwa sababu nilimuona. Na baada ya hapo alikuja tena akakaa hapa. Huku ni kwangu. Sawa? Basi baada na mimi ya kusikia kile kishindo nikawa nimekimbia. Basi alipita huku kote mnapoona hizi damu zilikomwagika huku. Huku. Hizi ni damu zilizomwagika yule kaka. Alimwagika damu nyingi sana kwenye matone yote ya damu mnayoyaona haya. Hizi ni damu zote. Kwa hiyo kote huku yule kaka alipopita akikimbia, hizi zote ni damu alipopita huku. Kwa hiyo alipita akikimbia, mimi nilikuja nikakuta damu zimetapakaa kote huku. Alipita hapa na Isa alikuja aliweka mguu hapa damu zilipomwagika. Baada ya hapo alipita kote huku damu zilipomwagika. Alikuja, mimi nilipokuja nilimkuta amelala hapa kwenye hizi damu zilipomwagika. Baada ya hapo alihama, aliingia hapa. Nilimkuta amelala hapa, ndipo nilipomkuta. Basi kwa hiyo hata na maskari walipokuja walikuja kumchukulia huku kumpeleka ndani ya gari.
Alikuwa anasema hataki mtu atakayesogelea kwenye gari lake kabisa, ila sisi hatukugundua kama kuna hela ndani ya gari. Pale maskari walipochukua ile briefcase kuingiza kwenye gari lao, sisi ndo labda tulihisi itakuwa ndo hela. Kwa wanavyosema, nasikia alienda kuchukua hela benki na kuna shamba ambalo amenunua, na hilo shamba alikopo anaenda kulipia ambapo ni jana, na naposikia mimi kwamba alimpigia huyo mwenye shamba kwamba wakutane jana. Kwa namna mimi ninaposikia, nasikia ni shilingi milioni 30.
Wale akanishauri hebu nenda kaangalie, kakaa pale angalia. Ila mimi nani roho yangu ilikataa. Sema basi kama wananilazimisha ngoja nikaangalie. Mwenye gari ndogo alikuwa amelewa. Yaani tuseme pale aliyumba akatufuata sisi huku. Sasa kwenye kufuata labda anaona labda wenge wenge la pombe, akaja akarudisha, akadhani ametupita. Kumbe hajatupita, amemnyoshia mke wake. Alivyogonga hivi mimi ndio napiga filipambo. Niliposikia kishindo, sijasikia hata mlio wa gari, nilisikia tu kishindo. Sasa nikabidingita pale kwenye chassis juu, nikadondoka chini. Nikakimbia nikaja kwenye nani kwa wenge, nini imetokea bana, gari imegongwa, imesukumwa, imeenda nyuma, imerudi. Ni nini? Ndio nilivyokimbia kwa wenge, nikasimama kwanza. Nikasikia mtu anapiga simu. Kupiga simu anasema mke wangu amekufa. Nimemuua shemeji yenu. Shemeji yako amekufa. Anapiga ambao ni rafiki yake ambao wameachana labda huko baa. Sasa ndio dada yetu katoka hapo, muda huo huo dakika mbili hazijaisha katoka. Sasa alivyotoka ndio kama ile wenge limetulia, nimerudi kwenye kurudi.
Ndugu mtazamaji, hao ni mashuhuda waliokuwepo jirani na eneo hilo, na kama ulivyoweza kusikia tayari imekuwa kama hivyo, na nitazidi kuletea habari ambazo ni moto moto, ni hapa hapa katika chaneli hii ya Sanduku la Habari. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Karibu sana.